Leo tunajifunza juu ya maombi ya maongezeko, na sio tu kujifunza, tutaomba maombi ya maongezeko. Ni kibiblia kuomba maongezeko, ni mapenzi ya Mungu na ni kibiblia uombe juu ya maongezeko. Kuomba juu ya maongezeko sio tamaa. Andika, kuomba juu ya maongezeko sio tamaa, ila ni kutaka kufika Mungu alichokupangia. Yeah, that's powerful. Kwamba ninapoomba juu ya maombi, I mean juu ya maongezeko, haionyeshi kwamba mimi ni mtu wa tamaa. No. Na wala shetani asichukue kama nyundo ya kukupigia. Ila nataka kufikia viwango sahihi Mungu alivyonipangia. Zungumza sentence hiyo. Ninapoomba maombi ya maongezeko, zungumza kwa nguvu. Haimaanishi nina tamaa, ila nahitaji kufikia viwango Mungu alivyonikusudia. Nataka hiyo ikae kwenye akili yako. Sio tamaa. Labda nikiomba juu ya kuongezeka ni tamaa. Ila napoomba juu ya maongezeko nahitaji kufika viwango ambavyo Mungu wangu amenikusudia. Isaya 54, tuanze mstari wa kwanza mpaka tutakapoishia. Maandiko yanasema, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Stori mnaijua juu ya mwanamke huyu aliyeolewa, na alipoolewa hakupata mtoto. Na ambapo hakupata mtoto, Biblia haiweki wazi, lakini unaweza kutumia tu ufahamu ukaelewa kilichotokea. Maana yake maandiko yanasema yule aliyeachwa watoto wake ni wengi kuliko aliyeolewa. Maana yake nini? Inaonyesha mwanaume alimuacha akamuoa mwanamke mwingine anayezaa. Sasa Mungu akamtokea akamwambia, na wewe utafanyaje? Utazaa. Biblia hatuweki wazi atazaa na nani, lakini inaonekana aliolewa tena. Inaonekana aliolewa tena. Biblia inasema wewe uliyeachwa watoto wako watakuwa wengi. Sasa watoto watakuwa wengi kivipi wakati nimeachwa? Meaning atakuwa alipata mwanaume mwingine. Lakini Biblia inasema utakapopata hao watoto, tuendelee kusoma, ngoja uone Mungu anavyombariki sasa. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. So Mungu anasema ongeza, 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 ongeza. Kuna mtu amekuja hapa leo, Mungu anakupeleka viwango vingine. Fanya mkono usema viwango vingine. No, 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 no. Ukifanya hivi maana unaenda chini, unaenda juu, viwango vingine. Mungu anamkusudia nini huyu mama aliyekuwa tasa? Mungu anamkusudia nini huyu mama alikaa hali ya ukiwa miaka yote? Mstari wa 5. Kwa nini anasema ongeza? Kwa nini? Mstari wa 5, angalia sasa ndio utaelewa vizuri. Kwa sababu Mungu anampa hii ni sababu. Kwa sababu Mungu wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndio jina lake, Mtakatifu wa Israeli ndio mkombozi wako, yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Anaendelea kutoa sababu. 6. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana utupwapo, asema Mungu wako. Anatoa sababu kwamba wewe ulikaa ya upweke, ulikaa ya kukataliwa, sasa it's your time. Nyosha mkono sema, sababu ya maongezeko, nimekaa sehemu hiyo muda mrefu, nimekaa hali ya ukiwa muda mrefu, nimekaa hali ya kuachwa muda mrefu. Sasa Jehova amenikumbuka. Sasa Bwana amenikumbuka. Sasa Bwana amenikumbuka. So Mungu anamwambia wewe ulikaa hali ya ujane sana, kwa hiyo lazima ongezeke. Ulikaa hali ya kutokuwa na watoto, lazima ongezeke. Tena ulikuwa na mahali pa kuishi, lazima ongezeke. Mstari wa 7. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Nyanyua mkono sema, Mungu, niliachwa siku nyingi. Niliachwa mpaka siku nyingi. Nilikataliwa siku nyingi. Sasa kuongezeka kwangu ni ishara ya Bwana amenirehemu. Ni ishara ya kwa Bwana amenikubali. Mstari wa 8. Na haya yatatokea leo. Hey, katikati mko vizuri. Haya yatatokea leo. Maana akasema kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Mstari wa 9. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu.
Maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Are you ready for that? Are you ready for that? Na unaweza kusoma mstari unaofuata kwa muda wako, lakini hii inaonyesha kwamba huyu ni mtu alikuwa katika hali duni, hali ambayo alikuwa rejected, hali ambayo alikuwa forsaken, hali ambayo alikuwa katika pain, alikuwa katika shame. Biblia inasema Mungu alipomkumbuka akasema, sikukumbuki tu, sikufuti tu machozi. Panua eneo lako, maana faraja yangu inakuja na maongezeko. Endapo umepitia maisha haya, Mungu anijaribu hapa, endapo umepitia maisha haya, Mungu akikupa baraka, hakupi baraka kawaida, anakupa baraka ya vipimo vikubwa. If you are ready for that, let me see your hand. Let me see your hand. Are you ready for that? Somebody, are you ready? Are you ready for that? Nataka uwe tayari moyo wako, sababu Mungu atatenda makuu. Tell your neighbor, I'm ready to expand. I'm ready to expand. In the name of Jesus. Wow. So kuna kuomba maongezeko. Na ukienda kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza tunaona jinsi ya kuomba maongezeko. Nyakati wa Kwanza 4:9-10. Huu ndio mfano bora wa tutakavyoomba maongezeko leo. Na nikisema omba, omba kweli na itatokea. Kuna watu hapa itatokea. Nadhani wewe ni miongoni mwa watu. Kuomba maongezeko. Na maongezeko yanaombwaje? Isaya imeshatuonyesha kwamba maongezeko lazima. Sasa yanaombwaje? Swali la msingi, yanaombwaje? Hebu angalia. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Neno akamlingana maana yake akaomba. Kwa mfano, look here. This is God and this is a man. Mungu always yuko wapi? Alafu mwanadamu yuko wapi? Lakini unapopeleka maombi yako mbele za Mungu, au tunaitaga kumwendea Mungu, ndo maana kumlingana. Maana yake kwenda Mungu haliko. So neno kumlingana ni language ya kimaombi, maana yake maombi. Naurudisha. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, la kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia na kunizidishia na kuniongezea na kuniongezea. Jamaa naomba hivyo. So kama hujawahi kuomba hiyo prayer, tutaiomba leo hapa. Yasema, la ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Now, Yabesi, neno Yabesi maana yake huzuni. Neno Yabesi maana yake huzuni. Kwa nini aliitwa jina hili? Mama yake alimzaa akiwa katika hali ya huzuni. Na ndio tatizo la wazazi. Wanataka matatizo yao wawape watoto. Now, mama yake alipomzaa katika huzuni, akasema huyu ni huzuni, nitakuwa nikimwangalia nakumbuka ile huzuni. Akamwita Yabesi. Lakini hebu angalia kilichotokea kwa Yabesi. Maana anasema Yabesi pamoja na jina lile akawa na heshima kuliko ndugu zake. Neno heshima kwa lugha nzuri ili unielewe, akawa mheshimiwa. Sema mheshimiwa Yabesi. Upande huu mheshimiwa Yabesi. So Yabesi alikuwa akipita kila sehemu anasema nani? Mheshimiwa. Mheshimiwa. Rudisha hiyo mstari wa mheshimiwa. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nani? Nduguze. Sema mheshimiwa Yabesi. Lakini Yabesi alikuwa na heshima, yeye hakuwa na raha. Sio kila mheshimiwa ana raha, ndugu zangu. Yaani Yabesi kila anapopita mheshimiwa, yaani hata akionekana mbali, mheshimiwa Yabesi, honorable Jabez, mheshimiwa Yabesi. Ah, ndio mzee. Unasemaje? Ah, mheshimiwa, uishi milele. So mheshimiwa Yabesi kila anapoenda, lakini yeye hana raha. Ngoja leo niongee maisha halisi. Kuna watu hapa mnaheshimiwa na watu, lakini nyie hamna raha. Okay, let me put in this way.
Kuna watu mko hapa au mnanitazama, watu wanatamani kuwa kama nyie, lakini wakati nyie hamjitaki. Mpaka unawashangaa watu wanataka nini kwangu. Yeah, people they wish ningekuwa kama yule, wakati wewe unalia. Nakwambia kuna watu wanataka kuwa kama wewe hapo, but wewe ulipo hapa una smile tu kwa sababu ni muda wa ibada. Una raha na maisha yako kabisa. So Yabesi kila anapopita, Yabesi, lakini yeye anaona no, kuna kitu anakihitaji zaidi. So kwa tamaa anasafa. Hayuko sawa, hana amani, hayuko happy, hajafikia viwango. So maandiko yanasema Yabesi alipoona hali hii inamzidi, watu wanamheshimu ila yeye hana raha. Watu wanamuona mtu mkubwa ila yeye hana amani. Watu wanamuona na kila kitu ila yeye hajaona anachotakiwa nacho, hajafikia malengo. Na hii hali, ngoja niwaambie, hii hali ndiyo inayowapata watu wengi, kiasi kwamba mtu akiwa ana kitu kuliko ndugu zake hana haja kingine. Ila tofauti na huyu Yabesi ni tofauti na watu wengi. Ngoja niwaambie maisha yenu jinsi yalivyo. Maisha yenu hapa hayako kwenye mapenzi ya Mungu, yako kwa kujipima na watu. Nataka niwaambie, watu wengi mko kwenye viwango mlivyo navyo, wangapi wananisikiliza hapa? Si kwa sababu Mungu anataka muwe hivyo, ila kwa sababu ukiangalia rafiki yako hana gari na wewe unalo gari bovu, hauoni haja ya gari jingine. Tena unajifariji, rafiki yangu hata ile bovu hana. Kama unaishi maisha ambayo unapata mshahara wa shilingi 600,000 tu, wakati waliokuzunguka wote hawana mshahara, tena wewe ndio unasaidia nauli, huna haja ya mshahara wa milioni 4. Kwa nini hatupimi maisha yetu kwa alichotuandikia Mungu? That's a big problem. Tunapima maisha yetu kwa tunachowazidi watu. Na ngoja nijaribu upande huu. Tatizo tulionalo linalofanya tusiongezeke, tunapima maisha yetu kwa waliotuzunguka. Hatupimi maisha yetu kwa Mungu ametuandikia nini. Kuna watu wameandikiwa mambo makubwa lakini hawezi kuyapata kwa sababu walionayo binamu yake hana. Kwanza hata baba yake hajawahi kuwa nacho kitu. Kwa hiyo anafikia amemaliza. Kumbe katika faili la Mungu hajafika. Hiki ndio kinachotesa, kuangalia mwenzio. Andika anayesema, nitakuja kipengele kingine. Kwa nini hatupati maongezeko? Ni kwa sababu tunaangalia tuliyoyapata kwa kukompea na wenzetu, tukiwaona hawana tulichonacho, tunadhani tumefika. Mungu hapimi mafanikio yako kwa kuangalia wenzako, anaangalia mafanikio kwa lile alilokuwekea. So stop kuangalia wengine. Anza kuomba maombi ile kwamba Mungu nifike ngazi ulioniwekea. Mungu ndiye atakaye kuambia umefika au hujafika, ila sio kuangalia marafiki. Inawezekana wewe unafaulu katikati ya wajinga. Huwa kuna mfano nautoa, anasema, huwa kuna mfano nautoaga. Nasema inawezekana mwanao akawa shuleni anafanya the best katikati ya wajinga na ukadhani ni she or is the best, lakini ni best kati ya wajinga. Kwa hiyo ni mjuzi. Kiswahili haikai vizuri. Sema taira haikai vizuri. Na kwa sababu mwanao unamuuliza umekuwa ngapi? Anakuambia nimekuwa wa kwanza. Haujali kutafuta shule bora kwa sababu amekuwa wa kwanza. Lakini gesi ana alama ngapi? Ana average ya 40. Lakini amekuwa wa kwanza. So wewe cha msingi kwamba kamzidi mtoto wa mama Nyangeta, mwanangu amemzidi mtoto wa mama Paulo, mwanangu jamani ana akili, kamzidi mtoto wa mama Kijacho, kama wazidi wote. Lakini ana alama ngapi? Haya ndo maisha mengi ya Afrika. Afrika tuko hapa. Huyu mzazi hatajihangaisha na tuition, huyu mzazi hatajihangaisha hata kuangalia homework za mtoto. Mtoto wake ana akili, yeye anachojua amekuwa wa kwanza, ila angalia amepata alama ngapi. Na kuuliza hayo mambo ulionayo, inaweza kuwa umekuwa wa kwanza miongoni mwa watu, lakini ni alama ngapi? So unaweza kukuta mbinguni una alama 0.1%. Mbinguni wanakuambia hey, hey, get up, hands up, lakini you are so comfortable kwa sababu shoga mwenzio hana hicho kitu. Haya ndio maisha yanayotutesa. Sasa Jabez akukubali, na mimi nataka ona usikubali. Good. Nataka na usikubali. Jabez akamwambia saa Honorable Jabez uishi milele. Watu wanaanguka. Jabez akipita hivi watu wanaanguka. Ay, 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 Jabez. Lakini akasema no, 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 no. Wait a minute. I'm not happy. Sijafika mahali ambapo unajiona nafika. Wanamwambia saa, mbona kila kitu? Anasema no. Akapiga maombi akamwambia Mungu nibarikie kweli kweli na uniongezee hozi yangu, niongezee heshima yangu. Maana yake nini? Biblia inaposema Mungu Jabez akamlingana Mungu, Yabesi akamlingana Mungu, akaniambia nibarikie kweli kweli. Maana yake kama hujafika level ya Mungu, baraka ulizonazo si za kweli kweli. Swali langu, Yabesi hakuwa na baraka? Alikuwa nazo. Yabesi hakuwa na heshima? Alikuwa nayo. Alikuwa anaomba nini? Je, ni tamaa? Aligundua hajafika mahali Mungu alipomkusudia. Nataka leo uombe ufike mahali Mungu alikokusudia. Nyosha mkono, sema lazima niongezeke. Tena. Tena. Sioni tena. Ongeza juu zaidi tena. So Yabesi akasema no, no, mnaniheshimu sana. Nataka na wewe ukatae. Usikae kwenye comfort zone hiyo. Kataa watu hizo sifa wanazokupa. Ah, we ni noma. Ah, we ni hatari. Jipime, je, nimefika viwango? That's why mtu anaanza kuanzisha huduma. Huduma ministry. Akafika watu 200. Watu wetu ni noma. Haongezeki hata ongezeka tena kwa sababu watu wamemwambia wewe ni noma kuliko fulani. Kwa hiyo anajiangalia, yes. Okay? Tulianzaga huduma na nani? Tulianza huduma na fulani, tulianza huduma na fulani. Tukaanza huduma na fulani. Fulani anashika 40. Fulani 30. Mwingine anashirika 60. Mimi na 200. Done. Afanye juhudi tena. Kumbe unakuta mbinguni wanataka wanashika 10,000. Yeye yuko pale amekomaa. Kwa nini? Kwa sababu rafiki yake Daniel anashika 30. So tunaishi na maisha nimewambia sana yako Afrika. Tunaishi maisha ya Kiuswahili na umbea. Tunaishi maisha ya ushakunaku. Ya kuangalia jirani kapika nini. Kwa sababu amepika ugali hana hela. Kwa sababu amepika dagaa hana hela. Ile uliyepika pilau tena hela ya kukopa ndo na hela. Ni maisha Uswahilini. Uswahilini hawakuheshimu jinsi unavyovaa. Uswahilini hawakuheshimu, wanaheshimu harufu inayotoka ndani. Hawajaelewa hawa. Heshima ya Uswahilini ni pananukia nini ndani. Weka pilau utaheshimu na kila mtu. Wanakujaji kwa kinachotoka mle ndani, harufu. Ni maisha Uswahili. Na umetuaffect hata kwenye mambo mengine. Watu wakiona unanukia hata leo perfume nzuri, tunakujaji una hela. Kumbe hujalipa hata malipo ya perfume ulipoichukua pale dukani. Na wewe unaridhika pale, so wow, inanukia vizuri, wow. Kwa hiyo tunaishi kwenye credit za watu. Naongea na mtu hapa. Wow. Umetoa wapi hii? Yaani ukipita hivi kama malaika ni Bwana, Bwana ndiye alikupa. Kwa anakaa pale. Hawezi kufanya effort kwa sababu yuko poa. Naongea na mtu hapa. Upande unaongea na mtu hapa. Nyanyua mkono sema Baba, leo nakataa kukaa kwenye comfort zone. Kukaa kwenye mawazo ya watu wanaonisifia na kuniona nafaa na kuniona nimefika mbali, wakati sina baraka za kweli kweli, wakati sijafika viwango vya kweli kweli. Nahitaji kutoka eneo hili kwenda viwango vingine. Ninaomba leo kama Yabesi, nibarikie kweli kweli, nibarikie kweli kweli, nibarikie kweli kweli. Ongeza heshima yangu, ongeza kipato changu, ongeza ufahamu wangu, ongeza viwango vyangu katika jina la Yesu. Fanya tena hivi, Bwana niongeze. Rudia, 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 rudia. Nikiwa mwalimu shuleni, nilikuwa nawafundisha wanafunzi kanuni moja ambayo nataka niwafundishe na nyinyi. Na nilikuwa nawakataza strongly, nilikuwa nawakataza wanafunzi shuleni. Nilikuwa nawafundisha hivi, mshindani wako ni mtihani, sio mtu. Na nilikuwa nawapa facts zifuatazo. Are you listening to me? Nikiwa mwalimu, nilikuwa nawafundisha wanafunzi sana hili. Nilikuwa nawaambia mshindani wako ni nani? Na kwa miezi kama mitatu niliwafanyia hii kitu na ikafanikiwa. Nilianza kuwapa watu matokeo na kuwawekea restriction ya kumwambia mwenzake amepata ngapi. Iliwasaidia sana.
Na wale waliokuwa ninapata, kwa sababu watoto wanaongea, wale ambao walikuwa wanaambiana wanakuja wanapata adhabu kali. Kwa hiyo nikawawekea ile kwamba hauruhusi kuambiana matokeo. Nikamjenga mtoto awe mwanafunzi awe anaiangalia matokeo yake, anapambana na mtihani. Na nikawaambia fact zifuatazo. Namba moja, nikawaambia wakati unatoka nyumbani haukujua unakuja kusoma na nani. Ay. Wakati unatoka nyumbani hakuambia okay, unaenda sekondari au unaenda chuo au unaenda shule ya msingi, utakutana na fulani, utakutana na fulani, utakutana na huyu. No, haukutoka kule ukiwa. Kwa nini ukifika darasani unaanza kupambana na mtu? Na hata wazazi wanasikia, hey, umepata fulani kapata ngapi? Yaani hata wazazi wanaanza kumpambanisha mtoto na mtoto mwingine. This is very bad. Very bad. Naongea na watu hapa. Fulani, hebu niambie. Mtoto anaweza kuja na alama 50, ila kwa sababu mtoto wa jirani yake kapata 20, mzazi yuko comfortable. Ah, bora umejitahidi wewe. Basi 50 inatosha. So nikawaambia ya kwamba wakati unatoka nyumbani kuja hapa, haukuja hapa kwamba kuna mwanafunzi fulani, na ndio maana mwanafunzi anaweza kuhama akaenda sehemu nyingine akakuacha, lakini mtihani hauhami. Mtihani unakusubiri. Nikamwambia ulipokuja mliambiwa kuna kusoma na mwisho kufaulu kwa kufanya mtihani. So kwenye mentality yako lazima uwe ni kusoma na nitafanya mtihani. Kwa hiyo upambana na mtihani. Kama kuna mtu unashindana naye anatakiwa awe na jina linaitwa mtihani. Pambana na test. Pambana na exams. Usipambane na mtu. Niliwajengea for 3 months, nikawa nawapa test bila kuangalia mwenzake. Hata waliokuwa chini nikamwambia sasa angalia, wewe hii alama yako wewe unaona ni sawa? Ah, mna nitaongeza, wewe ongeza hivi bila kuangalia mwenzake. Mwisho anakuja kutoa matokeo hadi yule alikuwa chini akaanza kupanda, kwa sababu mwanzoni alikuwa comfortable sababu sana mzidi Nyangeta. Sasa hivi hajui Nyangeta ana ngapi, hajui Robi ana ngapi. Kwa sasa hivi anapambana sasa, anapambana ndani. Na nikamwambia mtihani unaopambana nao una 100. Kwa unatakiwa unyang'anye. Mtihani unakunyang'anya na unaunyang'anya. Unyang'anye maksi zote. Unyang'anye at least 95. Unyang'anye. So unanyang'anya mtihani na wenyewe unakunyang'anya. Gombana na mtihani, sio mtu. Kwa hiyo mtu anaanza kupambana na ule mtihani. Mtihani wakati unaenda kuufanya, mtihani unakuwa na alama 100. Ila wewe unaanza kuzichukua. Unapozichukua 70 unabaki na 30. Siku unamwambia no, make sure hata ile 30 unazichukua. Kwa anapambana na pepa, sio mtu. Naongea na mtu hapa. That must be your life. So Mungu alipokudesign kwenye ulimwengu wa roho, huenda ameweka gorofa. Kwa unatakiwa upambane kulifikia gorofa lako. Ila wewe sasa kwa sababu pale uliko au ile kijiji unachokitoka, mmekutana Dar es Salaam, wote mmetoka kijiji kimoja. Wewe pekee ndo na chumba kimoja na sebule. Wengine rafiki zako wote wamepanga. Tena wamepanga madale. Ah, you are comfortable. Tena unaambia watu, ha, katika watu wote tulitoka kule Kazira mimba. Katika watu wote tuliotoka na Njilinji. Hebu muangalie Josefu, muangalie yule mtoto wa mama Recho. Yuko pale. Haujui aliko? Yuko pale. Hebu muangalie na yule Winnie, wote wako pale. Wote wanapanga, yani maisha magumu. Angalau mimi na chumba na kasebule. Nimepiga hatua. Nimepiga hatua. Nimepiga hatua na kibanda kangu, nimepiga hatua. Na wale wakina Boke wakija kumtembelea wale watoto mama Josefu wanamuona kweli bonge la mheshimiwa. Tena nawaambia laleni sebleni, na waweza kuwapangia magodoro, si mbaya. Tena napigia simu, kiona umechelewa mahali fulani, nina sehemu unaweza kuweka mbavu zako. So marafiki wanakuja kuweka mbavu, anafikiri amemaliza. Mbinguni malaika wanamwambia kuna gorofa wewe, gorofa lako njoo. Watu wengi mliokuja mahali hapa hawataki upande ungani hapa. Watu wengi mliokuja mahali hapa, kuna mahali mnafika sio hapa. Kuna viwango vingine zaidi hapa. If you are ready, shout, I am ready for that. Nyosha mkono sema naenda kwenye viwango vingine. Rudia. Rudia. Kwa nguvu zaidi.
Keti. Now, usitafute mafanikio. Andika na hii, kwa sababu mwenzako kapata pia. Hii ni group la pili la watu sasa nao, ambao maongezeko yako pia yanakuwa na problem. Usitafute mafanikio fulani kwa sababu mwenzako kapata. Hiyo ni kutokufahamu Mungu amekuhitaji wewe. Haujawahi kuona mtu anakuambia nataka kuolewa kwa sababu rafiki yangu kaolewa. Na wewe si ukaolewa na yule sasa. Kama unataka kuolewa kwa sababu rafiki yako Monica kaolewa na John, kaolewa na John basi. Wewe unaweza, huna adabu, I mean huna akili. Wewe unazungumza tu nataka kuolewa kama Monica. Monica kaolewa na nani? Kaolewa na Sulemani. Ah, nenda kwa Sulemani. Usitafute kujenga kwa sababu fulani kajenga. Usitafute kuolewa kwa sababu fulani kaolewa. Usitafute kwenda nje kwa sababu fulani kaenda nje. Nenda nje kwa sababu ndio mlengo wako. Na nataka niwaambie, watu watakuja kuwaita wana viburi. Watawaambia mna viburi mkikamata somo langu, kwa sababu utakuwa utishwi na maendeleo ya mtu, kwa sababu wewe una ya kwako. Nimekuwa kuona watu wanakuwa disappointed kanisani mtu anapotoa ushuhuda. Yaani kwa nini watu wanaishi kwa kujilinganisha? Namshukuru Mungu kwa kweli, nimekaa miaka 10 tangu nimegraduate, sija kupata kazi, lakini Mungu ni mwema. Tuimbe pambio kidogo. Mwamba ni Yesu. Upande huu naona mnanionea wivu na nyie. Mwamba ni Yesu. Jamani watu wote mikono. Mwamba ni Yesu. Hata msipopige nishapata kazi. Mwamba. Mtu anakuwa disappointed. How come? How come? Agnes aliingia kanisani namuona. Agnes mimi ndo nimemwelekeza kanisa. Agnes leo ana kazi. Mungu, we Mungu umeanza lini upendeleo? Kinachomaliza ni nini? So kama swali, ukitaka uone watu mnaishi maisha ya kiasara. Swali, kama Agnes asingeshuhudia, ungelia? So you see? So auangalie Mungu anasemaje, unaangalia watu kinachowaponza hapa, mnaishi maisha ya watu, hamuishi maisha yenu. So grupu la pili ni lile ambalo wao wanaumizwa na maendeleo ya mtu, na hii ndio inazaa uchawi na ushirikina. Watu wanaanza kuwa wachawi, wanaanza kuwa na roho mbaya, anaanza kutoka hapa akamchongelea mtu, na yule mtu akikosa kazi hafanyi jitihada yeye apate kazi, as long as mwenzake hana. So kabla ya rafiki yako kuolewa ulikuwa comfortable. Wewe ni mchawi. Hii ni roho ya uchawi, japokuwa una vifaa. Soon utakuwa na ungo, soon utakuwa na mkia wa ngedere. Kwa sababu wakati rafiki yako Recho hajaolewa ulikuwa sawa. Leo rafiki yako Recho kaolewa, ndio unaanza kumlalamikia Mungu. Kwa hiyo wewe hautafuti uliopewa na Mungu, unatafuta aliyopewa Recho. Inakuuma nini mtu anapopata kitu? Baadaye ikuume kwamba mimi naishi maisha haya. Wewe unaumia mtu anapopata. Yaani unasubiri mtu apate ndio umie. Huu ni uchawi. Una vifaa tu. Hii sentence ikatae. Hii inasema mbona mwingine, mbona yule, mbona yule, mbona yule, mbona huyu, mbona huyu, mbona. Kwa hiyo wewe maendeleo yako hayajawekwa kwa mtu. Unatakiwa, ngoja niwaambie, wanafunzi niliwaambia pambana na mtihani. Nyie nawaambia naandike hivi, pambana na maisha na sio watu. Andika hapo, pambana na maisha. Pambana na life, sio watu. Pasiwepo jina la mtu yoyote kichwani kwako. Yaangalie maisha, hivi maisha nimetoboa. Hivi na imefika kiwango hiki. Maisha sasa hivi ya teknolojia yanahitaji mimi nimefika. Maisha ya uchumi wa sasa yanahitaji hivi, mimi nimefika. Sio mtu, ukishaweka mtu umefeli, unaanza kuingia kwenye ushirikina, unaanza kuwa mchawi. I don't know kama nasaidia watu hapa. Na utakuwa unaishi maisha kivyako, watu sio wamejenga nini, you don't care. Kwa sababu sio ramani yako. Ni yao na mimi na yangu. Ya tatu, ukitafuta mafanikio kwa kuangalia mafanikio wengine, utapata baraka ambazo utadhani ni baraka, kumbe hazifikii kiwango ulichopangiwa. Kwa mfano, nataka unalazimisha, unaweka duka kama rafiki yako, utajilimiti wakati Mungu akusudia na duka, alitaka uwe na supermarket. Kwa sababu wewe unalizika kwa kuwa na alichonacho rafiki, utaishia pale. I don't know if you get my point now. Yaani ukijijengea maisha haya kwamba ndio maana mjini unakuta duka la nguo hapa, duka la nguo hapa. Sio kwamba kila mtu Mungu alimwambia yake nguo. Mtu anakaa, mume wangu, unamkumbuka rafiki yangu yule? Rafiki yangu yule yupi? Suzi. Suzi anaenda vizuri.
Suzi kaweka duka Kariakoo. Mwanaume anajua moja kwa moja hapa ameshapewa message. Na anahitaji duka la nini? La vipodozi. Na anampa haya mke wangu. Anaenda kuweka naye vipodozi. Mimi sijasema vipodozi usiuze. Sijasema usiuze vitenge. Swali, unataka kuuza vitenge kwa sababu ndio mpango ambao Mungu anataka akupeleke, au unataka kuwa kama Suzi? So watu wengi mna vitu vya Suzi, lakini Mungu anakuangalia wewe, sio kuweka, wewe ni wa kufuata kule jumla, anakuja kumuuzia Suzi. Hauelewi. So unapoteza ile baraka ambayo ungekuwa unaweza kusafiri na kuja kuleta tena. Sio una supply kwa Suzi, una supply kwa wengi, ila wewe unataka kuwa masuzi. Kwa unaweka duka hapa kama Suzi, unakuta tumepangana, sio kama mshaona bongo. Hata kama hauzi, hana shida. Hata kama hauzi, ila rafiki yake hawezi kuwa na kitu ambacho yeye hana. Maisha ya Uswahili. Na hata kanisani mnataka kuyaleta hapa. Unajua kuna kanisani hata nimeona humu ndani. Ngoja niwapige wanawake kidogo. Anakuja mtu na mtindo wa nguo. Angalia Jumapili inayofuata. Sasa naangalia, mimi naangalia vituko hapa, na huwa nawaangalia. Usifikiri mnaenda ngomani. Vaa kiatu hapa. Alafu kio kinapatikana uone Jumapili. Kila mtu. Na mtu yoyote ambaye ana vision huwa anapenda kuwa unique. Najua huwezi kupiga makofi. In fact, mtu mwenye vision akiona kitu watu wanafollow sana yeye endi. Hao ndo watu wanaweza kuwa na chagua, ndo watu mimi na waligadi wana visions. Lakini sio mtu ana copy paste. Yaani ni kama vile huwezi kuwa na ambacho mimi sina. Unajua kuona mjini hapa, ukija mtindo wa gari wote ni hivyo hivyo. Unajua kuona? Unajua kuona? Hadi ukiwa foreign unasoma kabisa, unaweza kuzisoma gari zimepangana 30 aina moja. Kwa hiyo mtu anajilimit. Naongea na watu hapa. So mtu anajilimit kwenye maono ya mtu wakati Mungu ana mengine huenda zaidi kuliko hayo. Ila kwa sababu anataka kuwa kama fulani. Najua uitikii lakini umesikia. Inua mkono. Inua pili. Sema Baba, leo nina maombi maalum. Unifikishe eneo langu la mafanikio. Sitaangalia kushoto wala kulia, kumwangalia aliyefanikiwa kushoto wala kulia. Mafanikio yake yanaweza kunimislead. Nikiang'ang'ania mafanikio yake, huenda mimi ni zaidi yake. Kwa hiyo nitaridhika. Kwa hiyo nitakuwa satisfied. Sasa nakataa. Nataka niangalie mbele yalipo ya kwangu. Nani angependa maongezeko? So Yabesi ni mfano mzuri wa maombi. Urudie maombi ya Yabesi. Alafu tutakuwa naenda sehemu nyingine. So tutaomba kama Yabesi asubuhi ya leo. Nasema tuomba kama Yabesi leo. Tuomba kama Yabesi kwamba Mungu, kweli watu wananiheshimu lakini I feel inside me I have not reached my point. I need to reach a certain level ambayo ni ya kwangu. Usiwe satisfied kwa sababu watu wanakusifia. Rudisha andiko letu Bwana. Na Yabesi alikuwa mwenye heshima, napenda hili neno. Alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Ungekuwa wewe ungelizikia pale. Watu wote wananiheshimu, sasa nataka nini tena? Ndio maana wanasiasa wetu kakishakuwa kambunge. Ukitaka uwe siasa Mtanzania, naongea hii. Ukitaka umuue mwanasiasa wa Tanzania, mpe ubunge. Hawezi kuongezeka kisiasa. Na wanasiasa wengi ambao ni wabunge, kama wasingekimbia kwa wabunge, wangekuwa wanasiasa wazuri. Ila the moment walipoitwa wabunge, wakapewa title mheshimiwa, that was the end. Hawajiendelezi chochote, hawafanyi utafiti wowote, hawajiendelezi chochote, hawasomi tena kwa sababu ni mheshimiwa. Ndio ukitaka umuue Mtanzania hasa Mwafrika, mpe title. That's the end of him. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akasema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, akasema lao kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hodhi yangu. Anaenda kumwambia Mungu nibarikie kweli kweli, not this one. Yeah, I know watu wananiita mheshimiwa, lakini nibarikie kweli kweli sasa. Sio hii hapa. Mimi najua sio tamaa Mungu. Ile Agape Band anaimbaje? Sina tamaa baba, nataka gari. Ina make sense hiyo. Kwamba naomba gari sio sababu na tamaa. Nasema ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia haya aliyomuomba. Mungu alimwambia una tamaa? Alifanyaje? Mungu alimwambia tayari nimeshakubariki? Mungu alimwambia tayari nishakupa?
Akamwongezea zaidi. Uongezewe. Au nisikie, uongezewe. Uongezeke, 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 uongezeke. Ukue na kuongezeka kiuchumi. Ukue na kuongezeka imani yako. Ukue na kuongezeka kifedha. Ukue na kuongezeka kiakili. Pokea! Ayubu 8:7, sikuachii leo mpaka uongezeke. Na siridhishwi katika Roho Mtakatifu jinsi ulivyo. Utaongezeka tena, mimi nakwambia. Hiyo biashara yako itaongezeka. Naondoa roho ya kuridhika mapema. Naondoa roho ya kuridhika kabla ya kufikia malengo ya Mungu. Naondoa roho ya kuridhika kabla ya kufika kiwango Mungu alichokuwekea. Utaongezeka in the name of Jesus. Ayubu 8:7. Some wote kwa nguvu. Aha. Japokuwa mwanzo wako lakini mwisho wako. So Mungu hatishwi na jinsi ulivyoanza. Mungu hatishwi na jinsi ambavyo umeanzisha huo mradi. Mungu anaangalia mwisho. I'm here to prophesy. I see increase. I see increase. In the name of Jesus. You will multiply. You are going to subdue in the mighty name of Jesus. Are you ready for that? Geukia mwenzako, mpe high five, mwambie ulianza taratibu. Haijalishi. Ulianza mdogo mdogo. Haijalishi. Ulianza kinyonge. Haijalishi. Unabii wangu kwako ni huu. Mwisho wako utaongezeka sana. Keti. So haya ndio mapenzi ya Mungu. So watu wengine wanapima viwango vyao kwa walivyoanza. No, it doesn't matter. Haijalishi ulivyoanza. Mungu anaangalia mwisho wako. Mungu anaangalia kesho yako. Mungu anaangalia miaka miwili ijayo, miaka mitatu ijayo. Mtu yoyote asikudharau ulivyo sasa. Shika mwenzako mkono. Mwambie ni vema uniheshimu kabla sijaitwa mheshimiwa. Mtajua ni heshima ya kweli. Maana miaka miwili ijayo hujui nitakapokuwa. Hebu mcheke kidogo mwambie haya. Haujui nitakapokuwa. Mwangalie mwenzako kwa mbali, kwa mbali mwangalie. Alafu usimwambie kitu. Mwangalie kwa mbali mwingine, kwa mbali. Alafu usimwambie kitu. Alafu mwambie mtu, nyanyua mkono, muonyeshe mkono lakini usimuonyeshe sura. Mwambie hey. Mwambie jitahidi kuheshimu watu. Haujui maisha yao yajayo. Kwa hiyo usiwafafanue watu. Usiwajaji watu kwa walivyoanza. Au usiwajaji watu kwa huo udogo walionao. Huo mtaji mdogo walionao. Rudisha andiko hilo zuri sana. So Mungu anataka tuongezeke. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo. Hey, hey. Lakini mwisho wako, neno mwisho maana yake future. Lakini huko kwenye future yako utaongezeka sana. Pokea roho ya maongezeko. Bwana akuzidishe. Ninakubariki kwa baraka za kitumishi. Bwana akuinue, akuongeze tena na tena, uongezeke tena tena, ongezeka tena tena, in the name of Jesus. Niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Wale ambao mmefanya biashara, wale ambao mmefanya miradi fulani, ni kama iko pale pale. Baada ya maombi haya, sio mbwembwe za wahubiri, ninaomba toka rohoni, ongezeka, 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 ongezeka. Japo mwanzo wako ulianza mdogo mdogo, Utaongezeka sana. Keti. Haleluya. Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye. Hapa ni Mungu, okay? Au Yesu Kristo. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Oh. Kumbe unaweza kumuomba Mungu, Mungu akaona no, hujaomba vizuri, akakuongezea. Nyanyua mikono miwili yako juu. Nyanyua mikono miwili juu. Sema Mungu, yale niliyokuomba kumbe ni maombi ya kinyonge, hayafanani na yale ulioniwekea. Wakati naomba nilikuwa nimejaa hofu ya kusema hili ni jambo kubwa sana, siwezi kulipata. Nikaomba kinyonge. Ninaomba unitendee zaidi ya nilivyoomba na zaidi ya nilivyowaza, katika jina la Yesu. Watu wa Mungu waseme amina. Ha. Kumbe Mungu anasikizaga maombi yetu, eh? Alafu anaanza kusema huyu naye kaomba nini? Unaweza kuomba nchi, kumbe Mungu anakupa dunia. Ha. Unaweza kuomba ofisi. Sasa Kiswahili hakikai vizuri, kumbe Mungu anataka kukupa maofisi. Kisukuma inakaa vizuri zaidi. Mungu anakupa maofisi, unaomba kwa ofisi. So wakati mwingine Mungu anasikiza maombi hapo anasema, oh malaika, hebu muonee huruma. Naomba Mungu akuonee rehema na wewe, akupe zaidi ulivyoomba. Hii inamaanisha nini? Maana yake Mungu anataka wingi. Na niwarudishe nyuma, wakati Mungu anaumba, ameumba mwanadamu, baraka aliyompa ya kwanza, zaa. Neno kuzaa ni to be fruitful. And simple like that, to be fruitful. Anataka umultiply. Biblia inasema multiply and subdue the earth. Nenda ukaongezeke, ukaijaze na nchi. So Mungu anataka tu multiply, anataka tu subdue na tu replenish. Mungu anataka maongezeko. So kama ulikuwa unawaza viwango vya chini, umekuja katika ibada ambayo maombi yatakayoachiwa kwenye madhabahu leo. Leo madhabahu ya Mungu wa Major One inaachia vitu vingi vingi vizito vizito. Are you ready for that? Nataka kunyosha mkono sema, oh, oh, oh God. Now I understand. I need to reach my level. This is not my standard. This is not my level. I pray, oh God of Major One, take me higher. Take me to another level, to higher dimensions. In the name of Jesus. Are you ready for that? Shika bahados. Naamini inawezekana. Mungu anaweza kutenda zaidi. Ukianza kuangalia jirani utafeli. Ukimwangalia rafiki yako utafeli. Anaweza kutenda zaidi hapo. Palipo Yesu yote yanawezekana. Palipo Yesu yanawezekana. Palipo Yesu. Yeah. Hapo ulipokaa nyanyua mikono. Yanawezekana palipo Yesu. Anza kuona yote yanawezekana. Yote. Yote. Mm-hmm. Nyanyua mikono uwaze kabisa. Hilo jambo sio kubwa kwa Mungu. Yote. Usiogope kuliomba, la kawaida kwake, mbona hilo? Yote. Yote. Masataka pradiazo. Pasutalaba. Yanawezekana hayo. Makubwa hayo sio makubwa kwa Mungu. Yawezekana kwa watu ni makubwa. Yote yanawezekana. Patula katalabahada. Leitoko padadadadosa. Maduba katayaba. Letukatabaya. Kando Toroboshetelebada. Ritorobo telebababa toyakaya. Litakabayade. Terebaya, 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 terebaya. Shakabadarabababa. Likotoyaba andarabadoza. Jintakapa. Nataka unyanyuke uombe mambo makubwa, ombe mambo makubwa. Acha usione kama una tamaa, usione kama sio jambo langu. Omba mambo makubwa now, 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 now. Open your mouth and pray.
Yes, yes, make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Pararemo se preliga paradiga suva anta. Sheparada sakataya paradiga. Paruska telebranda kuska praida. Maya kaparadia. Yale yalikuwa hayawezekani, omba maombi leo yanawezekana. Ulipokuwa unashindwa kwenda, omba maombi leo utaenda. Make a prayer somebody. Paya kapaya paradia suva. Shepranta kaya baba. Maya paya paradia. Masopatara katayaba. Shepretele katele paanta. Sherima masuya breni ya dusha.
Ongeza bidii, ongeza bidii. Put on together and pray, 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 pray. Clap your hands and pray. Fire prayer somebody. Fire prayer. Ongeza viwango, ongeza viwango. Viwango vya imani. Ongeza viwango. Viwango vya uelewa. Mungu akuongeze viwango kiuchumi. Mungu anataka ongezeke kutoka mashariki kwenda magharibi, kutoka kusini kwenda kaskazini, kutoka chini kwenda juu. Mungu anakuongeza, ni mapenzi yake. Ndio maana ukiomba maombi madogo, Biblia inasema katika Efeso 3:20, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makuu mno kuliko yale tuyaombayo na yale tuyawazayo. Huenda mawazo yako ni madogo. It's my prayer. Mungu akutendee zaidi ya kuwaza na zaidi ya kuomba. Anataka tuongezeke. Panua hema yako, ongeza hema yako, ongeza hema yako, ongeza hema yako. Jiandae, ongeza ufahamu wako, uwe tayari kwa mambo makubwa. Ndio mapenzi ya Mungu. Usiangalie walio kushoto, walio kulia. Pengine unaotamani sio viwango Mungu alivyokuwekea. Una viwango vyako vya kipekee, una viwango vya kipekee. Ongezeka in the name of Jesus. Pray, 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 pray.
Rakaya pantekete tarada ratoska paradia rakaparadia, lile ambalo linaonekana ni gumu kulipata katika macho ya nyama, lile ambalo linaonekana ni zito kulipata katika macho ya nyama, lakini kwa sababu ya nguvu itendayo kazi ndani yangu, kwa sababu kuna malengo ambayo Mungu, kuna mahali ambapo Bwana ameniwekea, kuna sehemu ambayo Mungu anataka nifike. Ile jambo linaonekana kwamba haliwezekani kwa macho ya nyama, ee Mungu nakusihi, ee Mungu nakuomba leo nipeleke pale, nifike pale, niende kule, niende kule. Zipo nchi ambayo kwa hali ya kawaida, kwa uwezo nilionao siwezi kufika, lakini kumbe Mungu ndiko alikoniandalia. Bwana nipeleke katika nchi hizo. Ipo kazi ambayo kwa hali ambayo niko nayo kisomo siwezi kupata ile kazi, lakini kumbe Mungu ndio mahali ulipo kazi uniandalia. E Bwana nipeleke. Ipo gari ambayo napasa kuwa nayo, lakini kwa kipato nilicho nacho siwezi kuimiliki.
In Jesus' name.
Amen.
Now, siri ya maongezeko. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, tunaenda kumalizia kwenye maombi. Now, siri kubwa ya maongezeko ni Roho Mtakatifu. Sio kama umenisikia. Siri kubwa ya maongezeko ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Okay. Waefeso 3:20 nasema atukuzwe Mungu. Awezaye kufanya mambo ya ajabu na makubwa mno. Okay? Kuliko yale tuyaombayo au yale tuyawazayo, kwa kadri kinachofanya yatendeke makubwa kuliko tuyawazayo na tuyaombayo ni nini? Unapata jibu pale, weka pale, kwa kadri ya nguvu itendao kazi ndani yetu. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu wewe ya Mungu inayofanya kazi ndani mwetu ndio inayofanya yatokee makubwa. So you need the Holy Spirit. So Roho Mtakatifu haji ndani mwako kufanya unene kwa lugha tu. Roho Mtakatifu anakuja kuhakikisha anakutendea makubwa kuliko yale unayowaza na yale unayotenda. Ndio maana huwa tunamruhusu tuombe kwa lugha. Yeye anajua kuomba better. Wewe unaomba kwa kujilinganisha na rafiki yako, lakini yeye anaomba kulingana na ulioandikiwa. Ay, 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 ay. Na angalia. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi, mkitaka kupiga hatua, ongea na watu hapa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mkitaka kupiga hatua kwenda mnakotaka kuexpand, Akasema ni Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Anasema ili mwende mpaka mwisho wa nchi. Dawa ni hii, nanyi mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na asubuhi ya leo nataka tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu. Oh, upande huu kumesizi. Changamka, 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 changamka. Tuombe nguvu ya nini? Kwa mjibu wa Efeso, kazi ya Roho Mtakatifu ni nini ndani? Kwa Efeso 3:20. Kazi ya Roho Mtakatifu ndani ni nini? Kwa mjibu wa Efeso 3:20 ni kututendea makubwa yanayozidi maombi yetu na mawazo yetu. Aya, kwa mjibu wa Mathayo, Matendo 1:8, Roho Mtakatifu kazi yake nini? Ni kukupa nguvu itakayokufikisha mbali mwisho wa nchi. Kwa hiyo hata ku expand, yani visa ya kwanza yawe kwenda Amerika ni Holy Spirit. Haujanisikia, haujanisikia. Maandiko anasema nanyi mtapokea nguvu akishakujilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Mtaanza kuwa mashahidi kuanzia wapi? Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria mpaka mwishoni. Kitakachomfuata mtu anaenda, anatoka hapa, anaenda hapa. Biblia inasema sio passport kwanza, sio visa kwanza. Huwa mna skip process. Oh, mimi nahangaika na visa. No, just have Holy Spirit. It's done. Tell your neighbor, before you apply for a visa, make sure you are filled with the Holy Spirit. Yeah, kabla huja apply visa. Huwa na Biblia inasema ukishakuwa na Roho Mtakatifu anakutoa Yerusalemu, anakupeleka Uyahudi wote, anakupeleka na Samaria, alafu anakupeleka mwisho wa nchi. Hiyo ni visa ya kwanza. Nazungumza na watu ambao wanataka kwenda kwenye mataifa. Nazungumza na wafanyabiashara ambao wanataka kwenda Uturuki, wanataka kwenda Ufaransa, wanataka kwenda China, wanataka kwenda wapi. Nazungumza na watu ambao wanataka kwenda kusoma, wanatafuta scholarship. Nazungumza na watu ambao wanataka kuwa na international doors. Nazungumza nao watu wanataka kwenda mataifa mbalimbali. Kitu cha kwanza, jaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishakuwa sehemu, ana expand. Nyanyua mikono miwili juu. Sema, Baba, nimeelewa. Wameelewa wachache, sauti nasikia chache. Baba, nimeelewa. Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu. Mojawapo ya kazi yake ni kutenda makubwa ndani mwetu, ni kuongeza vitu ndani mwetu zaidi ya tunayoomba na zaidi tunayowaza. Na kazi yake nyingine ni kutupeleka mbali, mataifa ya mbali, kwa ajili ya kupata baraka za Mungu. Sasa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho mwema, nijaze asubuhi ya leo, nijaze tena na tena, tena na tena, tena na tena, tena na tena, nijaze tena na tena. Inua mikono miwili. Father, I pray. Watu hao wamenisikiliza asubuhi tangu saa 1 mahali hapa na mpaka muda huu. Nimewafundisha mambo mengi ikiwemo kuwakumbusha ya kwamba wanarejea kuongezeka. Miongoni mwa watu hapa wameridhika na baraka ndogo ndogo walizonazo, kwa sababu hizo baraka rafiki zao hawana, kwa hiyo wao wanaona wamefika. Lakini wengine hapa wanahitaji baraka za kukopi kwa mwingine, kwamba natamani kuwa kama fulani, wakati Mungu wewe umewekea mambo mengine zaidi ya hao. Wengine hapa wanaumizwa wanaposikia fulani kabarikiwa. Hii inaonyesha kwamba wanaishi kwa kutazama watu kuliko kutazama mpango wako katika maisha yao. Lakini wamekubali ya kwamba wanahitaji kuongezeka, na wamekubali kwamba wanahitaji uwape zaidi ya walivyowahi kuomba. Lakini Biblia inasema itakuwa ni kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Na hii ni nguvu yako wewe Roho Mtakatifu, na hii ni nguvu yako Mungu. Na maandiko pia yametueleza katika Matendo 1:8 ya kwamba nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi, mtaanza kutembea sasa kutoka Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi.
Watu wengi wanahitaji kwenda mbali sana kuhubiri, mbali sana kibiashara, mbali sana katika mambo ya elimu, mbali sana nchi za mbali, lakini kuna limitation. Wengine hata kupata visa ni ngumu. Lakini leo nimewahubiri na kuambia kwamba visa ya kwanza ni wewe. Visa ya kwanza ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana Biblia inasema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hii ndio visa ya kwanza. Agizo lako katika Roho Mtakatifu. Hii ndio visa ya kwanza, hii ndio passport ya kwanza. Mungu, naomba wajaze asubuhi ya leo. Nguvu yako ijae kwa kila mtu aliyeko mahali hapa. Maandiko yanasema yule Roho Mtakatifu huwa anaomba zaidi akiombea watakatifu sawa sana apendavyo Mungu. Maana yake anaomba yale makubwa ambayo Mungu anafanana na sisi. Ninaomba watakapofungua vinywa vyao, Roho Mtakatifu kamata ndimi zao. Kamata ndimi zao, ondoa uvivu wa kuomba asubuhi ya leo. Maana waombe sawa sawa na makubwa yaliyoko mbele yao. Kila mtu aombe sawa sawa na makubwa. Mfanikishe kila mtu. Baba, nitakapoamuru wafungue ndimi zao, wajaze kwa nguvu. Fungua kinywa chako, anza kunena kwa lugha nyingine right now, kwa nguvu. Pa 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 pa. Reshuka bahadakato. Petele dakaya. Leteke bahatodo. Lisoko padada baninda la duska bayada. Mande ketoko prediado. Jeto, rekobo, retoto, shentolibaya. Pendaradia dosa, lisoko prediazo, matakuba, litoko prediazo, shetereba andarababa, riko pataya, karabasoko. Support movement zako kama ishara ya maongezeko, tembea kama ishara ya kuongezeka, kama ishara ya increase, kama ishara ya expansion, kama ishara ya multiplication. Yes, yes. Masuke paradi shentorabaya. Ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi. Yes. Masote kapayados raitusa kapayadarababa shentelebaya perusataiba mande kusa paradia zule kata jeike pekeredia zuntelebaida rusatayamando iko paradi seteribada leta badia satayabadaya padabayataya patatatatato patute teta tata patayata patatoshka payatosh pitatatatoshka paya paretatus saradaya patatatato patatatato parute kayaba mendo sika payoto rituska paya patayabahandorodi ishebeya paradosa tabayaba yaba yaba parabayaba sokapa peto satayado sita yaba tiado sataya tali tali tali.
Rakata kasea rabahazia zehraba aze kayaba.
In Jesus name.
Amen.
Kwenye maongezeko huwa kuna resistance. Naongea na watu kweli hapo. Kwenye maongezeko huwa kuna nini? Resistance. Huwa kuna vizuizi. Nyanyua mkono, sema kwa jina la Yesu. Napohitaji kuongezeka, kuna vizuizi vinavyonizuia. Imeandikwa katika Isaya, usiwazuie. Imeandikwa katika Isaya 54 ya kwamba wakati wanaongezeka usiwazuie. Nani azuiaye? Nani azuiaye? Niwekee Isaya, niwekee Isaya. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia maskani yako, usiwakataze. Wakina nani wanaokataza? Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Nyanyua mkono, sema wale wakatazao, wale wazuiao maongezeko katika kila kamba ulizonifunga katika. Now I want you to wage spiritual warfare now. Okay? Sema kwa jina la Yesu, kila kamba ulizonifunga ili nisiongezeke katika prayer. Yes.
Yes, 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 yes. Hiyo kamba kata, kata hizo kamba zinazozuia maongezeko kwenye hiyo biashara. Paya kaparadiga suva anta lesota kapaya paradia paya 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 paradisa na para Mara pararoshe praita la paradia, hizo kamba katika, hizo kamba katika, kila kinachokuzuia, iwe ni ukuta, iwe ni chochote, ondoka mbele yako, kiondoe mbele yako, hizo kamba kata, hayo mambo yanayozuia yaondoe. Para paya kasaka paradia mara sotele prediga suva meshakataya papa mara paya kasove itele paradia shepatala katayaba. Kila kikwazo kinachokuzuia, imeandikwa msiwazuie. Hicho kinachokuzuia kiondoe. Piga makofi yako, ondoa hicho kizuizi, hizo kamba kata, hizo pingu, hayo magereza yanayokuzuia kuongezeka, yanayozuia uzao. Maya kapa ya kalabahasa mero satala prande riva mereketalabaata lebaradia somena no shatayaba paya katalabarabahasa kabaridia shepreleketeleba.
In Jesus' name.
Amen.
Nyosha mkono, sema kila mnyororo ulionizuia nisiongezeke umekatika. Fanya hivyo, umekatika. Say I'm free.